Na hey.
Haya, simama hapa usiku wa.
Idwako kura
Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kusema hivi. Unajua sisi ni Wakenya na sisi Wakenya ndio tunaumia. Tusidanganyane hapa. Ukikunywa uji uko sawa, lakini kuna mwingine hata ametamani kukunywa hiyo uji, hana mbaya kunywa uji.
Hata maji yaoni.
Na watu wamefanya sisi tunateseka ni viongozi wenye tunachagua. Unapata mtu kama Mudavadi amekaa uongozi miaka nenda rudi, lakini hawezi ongelea Wakenya. Unampata mtu kama Wetangula amekaa kuongozi miaka nenda miaka rudi, Wakenya wanaumia, waongei. Lakini wakati wa kura unapata saa hiyo hata ukimpigia simu anashika. Mimi nataka kusema hivi Wakenya, ukweli watoto wetu ndio wanateseka. Saa hiyo unapata mzazi mtoto wake amepita, anafaa mpeleke secondary, lakini pesa ya kumpeleka secondary hakuna. Huyu mzazi unapata maybe analipwa 15,000 ama 20,000 ama 30,000. Hii pesa inataka katu NHIF, NSSF, sijui hizi mambo za Asha, sijui Asha bin, sijui zinaitwa nani. Na Asha bin ama Asha zinakatwa. Huyo mtu pesa anabaki nayo, unapata amebaki na 15,000. 15,000 unataka kulipa nyumba. Unapata uko hapa na familia.
unaumwa na kichwa.
Unatembea ukiongea peke yako, alafu wewe unakuja hapa wewe unajua wenye wanasifu William Samoei Ruto ni mabachelor venye kama mjukuu amesema ni mtu mwenye aendi kwao. Unapata wewe umefanya kazi 30 years Nairobi, una nyumba, una bibi, unaogopa Disemba ikifika huwezi enda nyumbani, unaogopa unaenda kulala kwa jikoni mamako, hadi mamako anakuhurumia, mtoto wangu alikosea wapi?
Na una bibi.
Wewe unafikiria familia yako ndio ilikuroga, kumbe William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ndio wamekuroga.
Hawa.
Bwana, wacha niwaambie kitu moja. Sisi jamii ya Wajaluo, kitu tunafanya saa zingine tuwezi pata uongozi. Huu mzee ameshagundua tunampenda for free. Ndio unaona vijana wa siku hizi wamechanuka. Vijana tu wachache ndio wako na ujinga mingi kwa kichwa.
Yaani bure tu.
Mimi nawaambiaga kila siku hapa, demokrasi huwezi ndio ambia Kikuyu ati sasa demokrasi ililetwa nitakulipa demokrasi. Atakwambia nduka kwenye, atakwambia nduka Kibira. Ndio watu wanakaanga. Mimi siku moja Kikuyu alishaniambia, wewe ni Mjaluo, uko na bibi? Nikamwambia yeye. Kaniambia umetoka Kibira, umetoka wapi? Nikamwambia nitoka Kibira. Nikamwambia urudi Kibira. Watu wa Kibira walipange nyumba. Tuko na jina mbaya. Ndio unajua nyinyi, nataka niwaambie kwa nini mzee wetu hapataki kura. Mzee anajua kukampeni, lakini kitu inamharibianga ni kitu moja. Anaongeanga siasa mbaya. Unasikia huyo mzee anasema akiingia atashukisha nyumba. Yeye kana nyumba gani hapa Nairobi yenye unaishi? Wewe unaweza enda kuishi kwa nyumba ya Raila?
Si ndio?
Oh, wapi?
Kare.
Karen Masia nani? Wacha nikuambie. Wacha nikuambie kitu moja. Mandugu zangu, mimi nataka niwaambie.
Wanawazuia kamera bwana.
Sawa sawa.
Mimi masista yangu wamepita wawili wanataka kwenda university. Lakini pesa kuwapeleka hakuna. Itabidi waende wafanye mjengo na ni wasichana. William Samoei Ruto amechukua pesa yetu na sisi nataka tuwaambie leo.
Uchungu sana.
Mimi nataka kusema vile Songa Songa amesema hapa. Mimi tafadhali mniue. Nifuate babangu na mamangu, lakini kitu najua mimi nitatetea Kenya. Mimi siwezi support William Samoei Ruto.
Hatuwezi kuua. Hatuwezi kuua. Wewe ni besti wetu bwana.
Hata tafadhali. Niliwaambia juzi.
Wewe ni ndugu.
William Samoei Ruto akikuja niambia Kidero ati nataka nifufue babako, nifufue mamako, ati unipigie kura. Wale namwambia acha mamangu arudi tu. Kwa sababu nimeteseka ya kutosha, sitaki. Mimi nataka niambie Wakenya, hawa watu watupendi.
Hawa.
Wakati wanaendanga kufanya handshake, kushe kuja kusikia wenye wanawatetea hapo wakienda nao, wanaendanga peke yao. Unasikia tu maandamano leo tumeenda break. Kumbe wanaongea nyuma ya tent.
Uko mbele na mawe.
Saa yote, saa kidogo tu unaona breaking news ati my brother, my sister. Hadi unashindwa.
My women.
Huyu ni mwenye alikuwa anaenda maandamano. Umepigwa tear gas hadi ukikohoa. Ukikohoa unakunya tear gas.
Hawa.
Ukikohoa ni tear gas linatoka kwa kifua. Lakini hakuna kitu umebenefit nayo. Umetupa mawe.
Chai ya maziwa.
Karao akikupata hapo nje ukifanya maandamano, anakupiga kiuno hadi hata kwenda kulala na bibi, huna nguvu.
Hey.
Alafu wewe unakuja unatuambia hapo William Samoei Ruto huyu mwenye aliua hapa kijana hapa mdogo hapa.
Atiana.
Ati mimi ni support William Samoei Ruto.
Ruto saba.
William Samoei Ruto alifanya penda akakufa. Mimi ni support William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amefanya watoto wa watu wakaenda kwa tupa pale kwa kuharibu, mimi ni support William Samoei Ruto. Wallahi mamangu amuke, siwezi support William Samoei Ruto.
Hata sasa hivi vijana waoi.
Mimi nataka niwaambie, sasa tukiona msichana akitaka kusalamia, unafikiri anakutaka.
Hawa.
Vijana.
Huwezi oa, atakula sabuni.
Wala hajui kukulana.
Ama obra chama suturu.
Wanaambiwa tu unioe, ashakuacha.
Atakula sabuni. Wewe bibi aenda kula sabuni ama aenda kula uzi ya kuoga.
Hiyo ni story gani?
Wewe unaongea na maisha imekushinda, hata longi unavaa longi, unaenda unanunua ile longi za tatu mbao, unakuja unasema naye hapo Ruto, unavaa kiatu ile inanuanga 30 bob, unatembelea kiatu, ukifika hapa Bisate kiatu imeisha.
Hey. Tatu. Hey, hawa. Hey.
Alafu unakuja kusema hapo William Samoei Ruto. William Samoei anatembelea magari za pesa mingi. Wewe mwenyewe hata William Samoei hajawahi kupigia simu atakuja nikubuyie kiatu. Kwanza kama unataka kusifu William Samoei Ruto hapa, kuja kama umevaa Timberland, umevaa cut, umevaa suit, ndio tukutambue. Lakini kama unavaa hizi vya longi ya shilingi 2, bwana, sisi tutakusifu. Bwana, tuanze kudanganyana. Wewe unaishi kwa nyumba ya mabati ni 2500. Landlord akikuja unamwambia acha nikuletee rent.
Bado huwezi lipa.
Unaenda kutoa pango na unatoa mbio.
Hey, hawa.
Alafu unakuja kusifu hapa William Samoei Ruto. Sisi mtu mmoja tuko naye na shida hapa Kenya ni William Samoei Ruto. Tunatamani hata wacha kuwekwa kwa sanduku. Tuamuka asubuhi tusikie tu breaking news, William Samoei Ruto amekufa.
Hey. Hey, hawa.
Akikufa mimi sikunywangi pombe na sivuti bangi, wala siku hiyo nitatembea uchi hadi town na nitavuta bangi kwa sababu ya William Samoei Ruto.
Walai itakuwa
Tutakuwa pamoja.
Na mimi nikimalizia nataka kuambia anatembea.
hata
Hata anatembea Muluya anatairiwangwa saa 12 asubuhi kama ametoa makende nje.
Hey, hawa. Hey.
Nataka nikuambie anatembea. William Samoei ako na makende mbili venye hata uko na makende.
Hey, hawa.
Mko ulitairiwa yeye pia akatairiwa. Anatembea, mimi nataka nikuambie for free.
mwambie
Mimi nimelelewa Uluyani, nilizaliwa kama niko mdogo ndo nikaenda Ujaluoni. Nataka nikuambie anatembea. Muluya haogopangi. Muluya anakuanga mwanaume. Nataka nikuambie anatembea.
na nusu,
Hata nyinyi walio mmetumiwa kama daraja. Raundi hata nyinyi uongozi toke huko juu iteremke kwa lake. Msidanganywe. Mambo ile mnadanganywa tu siasa, mtu support. Anatembea, tumia akili.
Hey.
Anatembea ndio wakati wako sasa. Kwa sababu wanaume wengine hapa wanabweka wanataka kuwa president lakini wameogopa. Anatembea peke yake na anabweka. Wakina Matiang'i tujasikia kiongea. Anatembea toka nje. Usiogope. Ukiangalia Waluya mwanamke anazaa twins sita. Waluya wako na namba, Waluya wako na kura kushinda kabila yote. Sasa nyinyi mtaongezea tu kwa hizi kabila zingine. Najua Mluya akisimama, Wajaluo watapiga kura na Mkamba atapiga kura.
si ndio? Si asimame.
Na mchukue Kalonzo mweke karibu. Huyo Kalonzo mwenye mnasema ni muoga atatuletea kura. Mimi nataka niambie Wakenya, tushikane kura, hawa mikora tupelekeni nyumbani.
Yes.
Asanteni.
Amen.